Good evening guys. Kuna kitu ngoja tukiweke sawa hapa. Nyinyi wa Tanzania mnaweza mkaja kumfanya mtu akaja kujiona kama kuna kitu hastahili. Sasa hivi vitu mnavyovifanya sasa hivi. I mean, yani kuna watu wengine hadi watu wazima kabisa. Unamuona huyu ni mtu mzima, ni mama mwenye akili zake timamu ambaye kwenye hiyo nini yake, I mean kwenye hiyo hadhi yake au kwenye hicho kibali cha Mwenyezi Mungu alichompa yeye ni mama, wanapewaga vibali vya wao kuweza kuvitoa vitu kwenye ukakasi na kuviweka kwenye jicho ambayo hata kama wewe mtoto uliangalia kwenye jicho baya, wao wanaruhusiwa kuturekebisha na kutuweka sawa. Lakini wanaenda kuongea vitu kama haujazaa, kama hauna mtoto, kama hauna familia, na kabla kuna vitu haujamshedi mtoto wa mwenzako, unatakiwa wewe uvae viatu vya mama mwenzako, sio uvae viatu vya ule mtoto. Vaa viatu vya mwana mama kama wewe mwenye mtoto kama yafu mwanao wewe anafanyiwa vitu na mzazi mwingine kama wewe. Nyinyi wazuri sana kuongelea vitu vya watu, kuyaleta maisha ya watu, kuamulia watu, kufanya. Jamani, mbona nyinyi huko vya kwenu hatuvioni? Most of you guys mnaongelea watu ambao wanafahamika kwa sababu wamekubali kuleta maisha yao mtandaoni. Nyinyi kwenu huko jamani, kipindi sisi nyumba zetu huku zinafuka moshi, zenu zimeisha na tunajua. Hasira za maisha baba zenu mama zenu walizowapitisheni zote mnatuletea sisi. Are you guys out of your mind? Kama wewe kweli msemaji, wewe mrekebishaji, rekebisha kwako kwanza, pangae tupaone, kwa sababu warekebishaji wote makwao panang'aa. Wewe kwako vipi mwenetu? Kila kitu mtoto wa mwenzako. Kwenu wewe umezaliwa peke yako? Huna dada wewe, huna mdogo wako wewe, huna mama mkubwa, huna baba mkubwa, umetupwa. Sema kwanza ndani kwako pasafishe pang'ae, alafu ndio kusafisha koridoni kwangu. Baraza yangu iko chafu inakutia stress. Wewe chumba chako umelala na ndoo. Wewe jifunzeni kuto kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Kila mtu ana mama yake na baba yake, na kila mtu ana Mungu wake, kwa sababu hata huko kwenye kufufuka sidhani kama Mwenyezi Mungu alitangaza kwa tutafufuka wawili wawili. Ndio maana kila mtu ataubeba msalaba wake. Unajijua kabisa wewe ni mcha Mungu, wewe ni mtiifu, wewe ni unaijua dini. Makanisa na misikiti yapo na tunaona, na kuna peji za mashehe na mapadri zinatangazwa kila siku. Kwa hiyo nenda kamfollow padri. Unajijua kabisa wewe unao uwezo kufanya yeye yule sijui mimba hajabeba, yule sijui kabeba hivi, sijui katoa. Jamani, kila mtu ana uwezo wake kwenye kubeba hiyo mimba. Mimi nimewahi kuendaga kumuuziaga bosi wangu mmoja nywele, nimempelekea hapo Saife, ame.